Mbili, timu za Polisi Tanzania, timu rasmi ya taasisi ya jeshi la polisi hapa nchini, dhidi ya mabingwa wa zamani wa Tanzania bara mwaka 1999 na mwaka 2000 Mtibwa Sugar kutoka kaskazini mashariki mwa mkoa wa Morogoro mojao. Mtibwa ikiwa na pointi zake 29, nafasi ya 14. Manahodha wa timu zote mbili Salimu Ali Kipemba wa Polisi, hali kadhalika nahodha wa timu ya Mtibwa Isa Rashidi. Ramadhani Kayoko, mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania, kijana mdogo, umri wake ni miaka 25, bara la Afrika kwa ujumla. Mwinyi Zahera, na huyu ni Awadhi Juma, mchezaji wa zamani wa timu ya Mtibwa. Sina shaka ya aina yoyote utamaduni wa Mtibwa unawaweka wachezaji wa zamani katika nafasi. Karibu katika kabumbu, na Polisi wameanza katika staili ambayo tumeizoea kuiona kwa siku za hivi karibuni. Ladaki Chasambi jaribu kupima ubora wa mlinda mlango Christopher John. Shuti la mbali, dhamira ilikuwa ni kuhakikisha ubora wa mlinda. Onesmo Mayaya pia akiongeza jitihada. Imeanzwa na Ramadhani Chombo Lidondo na kwenda mpira nje. Goal kick. Fred, mchezaji wa zamani wa Ashanti United, Titi Munda Kinyama Ntula aliisogeza tu katika mipango madhubuti kabisa. Naweka tena, tengeneza vizuri sasa nafasi kwa timu ya Mtibwa, anaweka katika hali ya utulivu, salama imara Tanzania. Idi Kipagwile, Kipagwile, Idi Kipagwile, poteza ile nafasi. Ismail Aidan Muhesa bado anatengeneza tena mipango, jazwa mpira mrefu na kwenda kule, anapangua. Goalkeeper anacheza vizuri, Christopher John. Haya, tengeneza mipango ile. Chilo Mkama anaona heri ya lawama kuliko fedhea, na angefanya nini zaidi ya vile? Mjanja alifanikiwa kuwa sambamba na gozi la ng'ombe na alifanikiwa pia kumhadaa Chilo. Kwa anapita ile na anakwenda Ismail Aidan Muhesa. Haya, Umar Hamis Buzungu, Ismail Aidan Muhesa piga ovyo mpira ule unakwenda nje. Geoffrey Luseke, Isa Rashid Isa, maridadi kabisa, marhaba. Kanzu ambayo unaweza ukaiuza kwa bei ile ile ulionunulia. Ladaki Chasambi inawekwa tena, Chasambi tena, Chasambi wanacheza, inaondoshwa ile ngoma. Osha anasimama imara kabisa, hitaji matibabu ya kiasi gani? Ulipigwa mpira na Ladaki Chasambi, alijaribu kuufuata ule mpira, lakini hata hivyo uimara wa Dennis Mushi. Christopher John ameianzisha tena, anaweka utaratibu ule ule. Dennis Mushi hatari, weka pale, andika bao Polisi. Polisi wanaandika bao. Golikipa Mohamed Makaka aliucheza ule mpira lakini umekuwa hafifu na Polisi wanatangulia. Polisi wanatangulia. Jamari Mtegete, Kelvin Sabato Kongwe, Ramadhani Chombo Lidondo wanapongezana. Mpira ambao ulipigwa walinzi wa timu ya Mtibwa wakaufanyia hajizi Ramadhani Chombo Lidondo akapiga mpira ambao mlinda mlango Mohamed Makaka alifanikiwa kuucheza ule mpira kidogo, walau kuugusa. Ramadhani Chombo Lidondo anasema kubwa dawa. Christopher John. Benchi la timu ya Mtibwa likiongozwa na Henry Joseph Shindika, Daudi Mbeikia na kadhalika. Haya, wakati huo mlinda mlango Christopher John alitoka langoni. Mwamuzi Anasema alitoka nje ya eneo lake zaidi, na asingefanya vile basi ingekuwa dhahama kwake, huenda ungeleta madhara katika lango lake, na wakati wanapanga safu yake ya ulinzi. Haya, Muhesa mbele ya gozi la ng'ombe, Ismail Aidan wanasawazisha Mtibwa. Ismail Aidan Muhesa alipiga mpira ambao umeleta msukosuko katika lango la timu ya Polisi, wakajikuta wanatoa nafasi. Mpira ambao ulipigwa ukaleta msukosuko, umekula nguzo na walinzi wa timu ya Polisi wakazembea kuondosha mpira ule, ambapo unawanufaisha vijana wa timu ya Mtibwa, wanasawazisha. Tena Ramadhani Chombo Lidondo, madhambi, kadi ya njano. Dhamira ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Idi Kipagwile hawezi kuleta madhara wachezaji wao wa timu ya Polisi, na ni timu ambayo imepita katika kipindi kigumu katika ligi kuu ya msimu huu. Itawalazimu si tu kufanya kazi ya ziada, na dua pia zinahitajika ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasalimika, wanakuwa salama salimini. Ilikuwa ni depo ya mwaka 2000 chini ya aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi kwa wakati ule Sabato. Idi Kipagwile, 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 inawekwa tena Dennis Mushi, changanya Polisi Tanzania. Salimu Ali, Dennis Mushi anapita kwa kasi, anaitoa kule, bado anacheza, unaondoshwa. Haya, anaweka maridadi kule, kona. Mlinzi wa kulia wa timu ya Polisi Tanzania, weka tena kule. Oh! Haya, nafasi Fredi Tangaro, ni Chilo Mkama, Jamali Mtegeta. Polisi ni siku yao hii leo wakiwa nyumbani. Kona iliyopigwa na Dennis Mushi mbele ya walinzi wa timu ya Mtibwa, napigwa kichwa kile ambacho cha kujitoa mwanga. Ni magoli magumu ya kujitoa mwanga. Dhabu anaweka ndani huku, goal kick. Daudi Mbweni sukuma tena, unachezwa, jaribu nafasi ile kwa timu ya Polisi. Kona, kona, mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza, kipenga cha Ramadhani Kayoko. Haya, wakati huo pia Polisi wakifanya mabadiliko. Haya, inawekwa tena Kipemba, Tariq Simba, Kelvin Sabato, goal kick. Kelvin Sabato Kongwe peleka mpira sasa, Omar, nafasi kwa timu ya Mtibwa inawekwa kule, Ismail nini amenyanyua gongana. Ladaki Chasambi aliingia vizuri akaitengeneza ile kwa hesabu zaidi.
Ilikuwa ni shughuli pevu. Kelvin Sabato Kongwe, Tarek Simba, Simba kona, ilikuwa ni kona ile. Kipagwile, Kelvin Sabato Kongwe, Kelvin Sabato Kongwe, Kelvin Sabato Kongwe anaweka bao la tatu ya Polisi. Furaha kwa mashabiki wakiwakejeli Mtibwa. Baadhi ya mashabiki wamekuja na mua. Ni kona iliyopigwa na Idi Kipagwile, chuma cha tatu. Wanasema kila anayechezea kwao ni sharti atunzwe. Ismail Aidan amekwenda kwenye bench. David Kameta Duchu anaiweka ndani huku, pigwa tena nafasi nyingine sasa, pita tena kwa kasi zaidi, anakwenda bado, jaribu kucheza tena maridadi kabisa hiyo, hatari katika lango la timu ya Mtibwa, nafasi kule, kona. Salum Ali Kipemba, Salum Ali Kipemba. Idi Kipagwile ameshaanza haraka haraka, Branchard Ngabonzinza tengeneza tena, jaza pale Marchinele, kona. Mohamed Makaka kazi anayo hii leo. Fred Tangalo alinyoosha msuli mlinda mlango Mohamed Makaka anaendelea kutaabika pale langoni, kwamba amechezeka madhambi. Wakati huo panafanyika mabadiliko mengine tena. Omar Hamis. Haya, Kelvin Sabato Kongwe anakwenda kwenye bench. Mara kadhaa lango la timu ya Mtibwa limetiwa misukosuko, na hii kufanya kuwa Polisi walikuwa kwenye kiwango bora cha ushambuliaji kwa siku hii ya leo, maarufu zaidi kwa miaka ya nyuma. Marhaba, ufundi na uhodari umezidi, burudani inatawala. Ibrahim Ahmad anapeleka mpira nje, kiwa kabumbu hujikuta wanafurahia tu na utokea ushangilia kitu hata kama akimuhusu. Huyu ni Fred Tangalo, mchezaji ambaye alicheza Lipuli FC wana palo tu vichache sana. Mara kadhaa tunakosa umahiri wa vitu kama hivi. Kabumbu imemalizika, kabumbu imemalizika. Polisi Tanzania wanapata point zote tatu katika mchezo huu na zinawasogeza kutoka point 22 walizokuwa nazo na wanafikisha point 25. Bado mambo yanakuwa magumu, wanahitaji juhudi pia ili kuweza kujitoa hapo walipo. Walianza tangu mwanzo, dhamira ikiwa ni kusaka point tatu. Ligi Kuu ya soka Tanzania bara ambayo inaelekea elekea ukingoni.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.